Mashabiki wamekuwa wakitoa malalamiko mengi, madukuduku yao kuhusiana na benchi la ufundi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Pengine ni sahihi Simba kutafuta kocha mwingine kwa kipindi hichi, ama inabidi wavute subira mpaka kuelekea mwisho wa msimu, pengine waone wanaenda kufanya nini, na pengine yanahitajika marekebisho ndani ya benchi la ufundi ama marekebisho ndani ya kikosi, wachezaji wanaohudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Kwa maoni yangu mimi naweza nikasema kwamba viongozi wa vilabu vyetu wakae kwanza wajitathmini, hususan viongozi wa watani zangu, kwa sababu ukija kumwangalia rekodi za Pablo si mbaya sana, kwa sababu ukija kuangalia timu inamaliza na kikosi cha pili, kocha ni yeye, timu imeenda robo finali mpaka inafikia kwenye kupigana penalti, kocha ndio yeye. Cha msingi ni kwamba wakae waangalie wapi panahitajika marekebisho, sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Simba bado liko vizuri tu, labda pengine aina ya wachezaji walionao sasa hivi wamechoka, kwa sababu wamecheza mechi nyingi, baadhi yao wengine tunawaona wana umri mkubwa mpaka wanaingia uwanjani, mtu anajisahau anaingia na eleni uwanjani. Kwa hiyo hili nini, benchi la ufundi la Simba, viongozi wa Simba wanatakiwa wakae walitathmini hili ili kuleta ushindani katika mpira, sio tena kufumua kikosi. Unapofumua benchi la ufundi ina maana tayari unaharibu mfumo, kwa sababu kocha anayekuja anakuja na mfumo wake mwingine mpya. Mimi nawaomba vile vile watu nini, viongozi wa Simba kumfukuza Pablo, kumleta huyo Misri, tayari wanaanza tena. Lakini kuja kuangalia rekodi zake ni nzuri. Kweli si kweli? Timu ina nafasi ya pili, timu imeenda imefika finali, robo finali, timu imeenda kwenye matuta. Tatizo liko wapi? Tunakaa hata Ulaya wenzetu. Kwa mfano nitatoa mfano pale Arsenal. Wana miaka mingapi sasa hivi hawana ubingwa wa Uingereza? Hawamfukuzi Arteta. Wanachokifanya kwamba wanajua kabisa tumekosea wapi, kama ni aina wachezaji, kwa sababu Simba sasa hivi naweza nikasema toka alivyoondoka wale wachezaji wawili tayari kimfumo imebadilika. Kwa hiyo walitakiwa wajikae, wajipange, watafuta aina ya wale wachezaji ili kuendelea na ushindani. Sio tena kumfukuza kocha aletwe kocha mwingine. Ina maana ndio yale yale ya kumfukuza Saido, unamleta mshambuliaji mwingine, unaanza tena.
Lakini kinacholeta maswali zaidi ni kwamba huyu kocha ana sifa za kuhudumu ndani ya kikosi cha Real Madrid na vilabu kadhaa nchini Hispania. Inakuwaje anashindwa ama anasuasua ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara? Watu wanategemea makubwa kutoka kwake na ndio matumaini ya wengi hapo hapo. Inawezekanaje akashindwa kufurukuta ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara?
Sikiliza ndugu mwanahabari, mpira una kitu kimoja kwamba sio kila zama utakuwa ni wewe tu. Ingekuwa hivyo basi leo hii Brazil kila mwaka, kwa sababu ni bingwa kombe la dunia, basi ningekuwa ni yeye tu. Kila mwaka ni yeye tu. Iko hivi kwamba leo mpira ni mchezo wa kupokezana kijiti. Lazima ile ulielewe. Leo anachukua ubingwa Yanga, msimu unaofuata anachukua ubingwa Simba, msimu unaofuata anachukua ubingwa nani? Azam. Lakini ukisema kwamba eti kwa sababu amekosa kuleta mafanikio kuchukua ubingwa, iwe ndio tiketi ya kubadilisha benchi la ufundi, tunafeli. Na ndio maana soka letu la Tanzania tufiki mbali, kwa sababu timu ina nafasi ya pili. Je, tuchukulie kwa mfano kama mfano nini ya Mbeya City sijui nani wanashuka daraja, nao wanafanyaje? Wabadilishe kocha? Hiyo inakuwa tunabahatisha. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tukate tathmini. Mimi nimechukua ubingwa mara mbili mfululizo au mara tatu mfululizo. Nakaa mwenzangu na kachukua ubingwa mwaka huu. Tunakaa tunajipanga. Mwakani na sisi tunaita ushindani, lakini sio kwa kubadilisha benchi la ufundi. Otherwise labda pengine yule kocha wakosane katika masuala mengine, lakini sio kwa masuala ya kiufundi. Ni kocha, ni bonge la kocha na anajua soka la Kiafrika. Kwa sababu tukija kumwangalia Pablo falsafa zake hata mimi nazikubali. Isipokuwa tu labda pengine bahati na kosa ama mfumo unawakataa baadhi ya wachezaji. Lakini Pablo bado ni kocha mzuri sana na anahitajika kwa soka la Afrika aendelee kulikuza.
Lakini unajua vilabu vyetu hivi wanakuwa wanahitaji zaidi, hata kama unafungwa lakini mfunge mtani. Pengine hichi ndicho ambacho kinamgharimu.
Sasa tuseme kwamba kila mtani, kwa mfano kama Yanga amfunge Simba, Simba amfunge Yanga kwenye mechi moja, linawezekana hilo?
Lakini msimu mzima ameshindwa kufurukuta.
Ukija kuangalia msimu mzima wamecheza takriban mechi ngapi Simba na Yanga dabi? Lakini matokeo kaenda kufungwa kwenye nini? Kwenye FA. Sasa sio tiketi hiyo, kwa sababu kwenye FA pale lazima mmoja afanyaje?
Na ndiko ambapo Simba alikuwa anategemea zaidi msimu huu kwamba kweli hata FA wakose, ndiyo kombe ambalo wamebakiza. Pengine ndicho ambacho kinawauma zaidi kupelekea kufikia maamuzi ambayo yanatarajiwa kuwa maamuzi magumu kwenye benchi la ufundi.
Hilo ni jazba, kwa sababu tukija kumbukumbu zangu nyuma, hata yeye Simba anachukua ubingwa wa Tanzania bara alichukua na FA, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo dawa kumbuke kwamba ndio maana narudi tena kauli yangu pale pale kwamba mpira ni kupotezana kijiti. Mwaka huu zamu yako, mwakani zamu yangu. Unaona kinachotakiwa ni kwamba ni rekodi, tutafute rekodi kwamba bwana yeye iko hivi na mimi iko hivi. Kwa mfano Yanga sasa hivi anapambana kufikia rekodi ile ya 2000 na ngapi ya Simba kuchukua ubingwa bila kufanyaje? Bila kupoteza. Na yeye anapambana kwa mfano kama akija akimfunga Costi na yeye ile rekodi atakuwa amefanyaje? Na yeye ameifikia. Lakini kwa upande wa watani sio njia sahihi kumtoa kocha kuleta kocha mwingine, kwa sababu huyu kocha mwingine anayekuja hujui amejipangaje, matokeo yake ndio yale yale. Unakaa tena unateleza tena, unamfukuza, unamleta mwingine tena unateleza. Kwa muamini tu Pablo.
Naam, pengine kwa uchache sana tukifunga sasa magazeti ya asubuhi ya leo, kwa gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Sport Extra, pengine ushauri wako ni upi kwa vilabu hivi pendwa zaidi nchini Tanzania bara na hao wanaohudumu ndani ya vikosi vya Kariakoo kuelekea dirisha la usajili? Kipi hasa ambacho kulingana na maoni yako na dukuduku lilonalo, kipi hasa unashauri?
Mimi navishauri vilabu vyetu kwa sababu ndio kioo cha soka Afrika Mashariki na Kati. Simba na Yanga ndio kioo cha soka Afrika Mashariki na Kati. Viongozi waache jaziba. Viongozi wapunguze jaziba. Kama kweli tunataka tuitangaze Tanzania katika ramani ya mpira, kwa sababu hata Brazil inajulikana japokuwa ina mazao mengi, soka ndio linafanya hivyo. Watanzania tuko wengi sana. Kwa nini tunafeli? Tunafeli kutokana na kwamba miemko ya viongozi wetu. Mtu akikosa kidogo tu tayari wanamwadhibu, badala kukaa naye, kuzungumza naye, kujipanga naye ili kuinua soka la Afrika hususan Tanzania. Kwa sababu ukija kuangalia, mimi kwanza nawasifu sana watani zangu, wameiweka Tanzania katika ramani ya mpira. Ukija kuangalia ukanda Afrika Mashariki na Kati, na ndio katika kumbukumbu zangu ndio klabu ambayo ilifika robo finali mara tatu. Kwa hiyo ni mwenendo mzuri sana. Cha msingi ni kwamba Simba na Yanga viongozi wao waache jaziba. Kwa mfano kama Yanga hapa wana jaziba kwa ajili ya Saido, Simba wana jaziba kwa ajili ya Pablo. Sasa hili aliinui soka la Tanzania. Tutabaki kila siku wa mwisho. Tunakwenda kupambana na vilabu vya wenzetu kule. Mtu anapokosea unatakiwa ukae ujiulize, tumekosea wapi? Tunajipanga upya. Lakini kumfukuza mchezaji ama kumfukuza kocha tunakuwa tunafeli. Na ndio maana tutakuja kukuta sisi kila siku tunakuwa wa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo haya ndio maoni yangu mimi kwa viongozi wa Simba na Yanga. Ili tukitaka soka lipande, basi viongozi wakae wajipange. Kufungwa ni jambo la kawaida, kukosa ubingwa ni jambo la kawaida. Unakaa unajiuliza, nimeteleza wapi? Au mwenzangu ameniwini wapi? Hivyo ndio kinachotakiwa katika mpira wa Tanzania ili tufike nao mbali. Tuna Watanzania tuko wengi sana ambao tunaupenda mpira, lakini tunafelisha na viongozi wetu wa Simba na Yanga. Jaziba, miemko ile.
Miemko
Mchezaji akikosa kidogo unampiga chini, kocha akikosa kidogo unampiga chini. Lakini angalia wewe mwenyewe, je, ukiwa kama kiongozi unafanya nini cha maana? Mfano kuna kiongozi yuko madarakani karibuni miaka si chini ya 10, miaka 10 uko pale. Yaani wewe kila mwaka utakuwa wewe unafeli wewe. Basi nawe unatakiwa ujitathmini. Hilo ndio linatakiwa. Unamfukuza kocha, unamfukuza mchezaji, lakini timu inafeli. Unakosea wapi? Kaeni nao makocha, kaeni nao wachezaji, tujipange. Kama ni marekebisho, unajua kuna wachezaji wangu labda nafasi fulani imefeli. Unamtoa yule, unamuuza, alafu unamleta mwingine. Sio kupewa wachezaji waliomaliza mikataba. Alafu unamchukua mchezaji baadaye kashamaliza mikataba, unamjaribu kwa kumpa mkataba miezi 6. Mchezaji anapoongeza kiwango anahitaji pesa. Anapohitaji pesa na wewe tayari ukija kuangalia huyu mchezaji huyu anakudengulia, matokeo yako unakuja kumtathmini kwenye kwamba huyu bwana mtovu wa nidhamu, unamtafutia sababu. Swala la mtovu wa nidhamu hili bwana, kwa kweli mimi linanikera sana. Kwa sababu yani limeniuma sana, kwa sababu tunaona hata duniani wachezaji wengi ni watovu wa nidhamu, lakini viongozi wanakaa nao, wanaongea nao, wanawajenga kisaikolojia, wanarudi katika perform, timu inapambana.
kuuma
Unapomchukua mchezaji mpya unakuja kuanza tena upya. Matokeo yake mechi ya kwanza ya pili tunarudi nyumbani tunajipanga tena upya. Tutaendelea kweli? Ukiangalia Simba na Yanga ni timu ambazo zilianzishwa toka mwaka 935. Lakini hatufiki mbali kutokana na miamko ya nani? Ya viongozi wetu. Ili lazima tuliweke wazi, viongozi wetu wana kitu miamko, ama watuambie tu sababu zao za msingi. Nikitoka nje ya mstari kidogo, je, maslahi binafsi ndio yanasababisha haya? Kwa sababu ukija kuangalia inaniuma sana. Continue pale aliondoka, tukaambiwa sijui kwamba sababu zake za msingi. Kuna yule mchezaji yule kutoka Msumbiji yule, wapi yule? Nani, Kalinyo aliondoka, tukaambiwa kwamba hawezi kula ugali Mwangola yule. Ebeni Molo kaondoka, tumeambiwa kwamba sijui kwamba mtovu wa nidhamu, kina Shikalo wameondoka, kina Balinya.
Balinya.
Yani hii yote ni miemko, ndio matokeo yake kila msimu tunakuwa tunajipanga tutafika wapi.
Bwana, leo hii tumemaliza hivyo bwana. Swala la miemko limeonekana kuchukua hatamu zaidi, jazba zimeonekana kutumika zaidi kwenye vilabu pendwa zaidi hapa nchini, Simba na Yanga.
Miemko kutoka kwa viongozi, miemko kutoka kwa mashabiki, jazba kutoka kwa viongozi pamoja na mashabiki, pengine ndizo ambazo zinapelekea maamuzi haya kufanyika, huku wengine wakiacha mchezaji, wengine wakikaririwa kutaka kutafuta kocha mwingine kuja kuongeza nguvu kuelekea msimu unaofuata. Yalikuwa ni hayo tu asubuhi ya leo. Bombo Nixon, asante sana Bruno Karolela. Tunamaliza vipi leo hii?
Tunamaliza. Hivi kwanza umri unamsababisha mchezaji asipewe mkataba?